Komba Batazari ni mwakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye Baraza la Taifa la NGO linaitwa NaCONGO, na leo tuko hapa mkoani tukiwa na sekretarieti ya mkoa chini ya usimamizi wa ofisi ya afisa maendeleo mkoa ambaye ndio msajili msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa mkoani Mtwara, na tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili. Kama tunavyoelewa, mwaka huu kauli mbiu ya siku 16 za kupinga ukatili inasema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Na sisi Mtwara, sisi mashirika yasiyo ya kiserikali yanayopata 65 pamoja na serikali kwa maana ya halmashauri zote 9 za mkoa wa Mtwara, tumezindua leo hizi siku 16 za kupinga ukatili tukiweka mikakati ya kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya kuwafikia wananchi, kuwaeleza kuhusiana na tahadhari wanazopaswa kuchukua juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kuelimishana juu ya utendaji wa mila na desturi ambazo mara nyingi zimekuwa zinatajwa na kuhusishwa na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa inayotekeleza mila ya jando na unyago kama sehemu ya kuzitambulisha jamii za mikoa ya kusini. Kwa hiyo sisi kama watu wa mashirika yasiyo ya kiserikali tunafahamu yako maneno yanayozungumzwa juu ya hizi mila na desturi za jando na unyago kuhusishwa na masuala ya ukatili wa kijinsia, hususan yale ya watoto kushindwa kuendelea na masomo, watoto wa kike kushindwa kuendelea na masomo, mimba za utotoni, hata ndoa za utotoni zimekuwa zinahusishwa na masuala ya mila na desturi hii ya jando na unyago. Kwa hiyo uzinduzi wetu leo hapa pamoja na mikakati tuliyoweka kuifikia jamii juu ya kuielimisha kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini tumeweka lengo mahususi la kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa elimu kwa watu wanaoitwa makungwi au mangaliba. Hawa ni watendaji wakuu wa masuala ya wanaofanya masuala ya mila za jando na unyago, kwenda kuwaelimisha juu ya masuala bora wanaotakiwa kuwafundisha watoto katika hizo hatua za unyago. Tunajua kwamba tunazo hatua tatu za unyago kwenye mkoa wetu. Kuna ule unyago ambao wanafundisha watoto kwa ajili ya kujifunza masuala ya adabu na heshima, lakini kuna ule unyago wanaenda kufundisha watu wanaolewa, lakini kuna ule unyago ambao wanaenda kufundisha watu ambao wako kwenye ujauzito. Tunataka kwenye hatua hizo zote watu waende wakafundishwa masuala proper ambayo yataweza kuchagiza ustawi wao na kuwa raia wema hapo baadaye na kuepuka kabisa masuala ya ukatili wa kijinsia, hususan hizi kelele tunazosikia za watoto wa kike kusitishwa masomo yao na wakati mwingine kuingia kwenye ndoa za mapema, kuingia kwenye mimba za mapema. Tunataka ili swala tuliondoe, na hizi siku 16 za kupinga ukatili zinaenda siku 16 za mapambano ya kufa na kupona kwa sisi mashirika yasiyo ya serikali kwa kushirikiana na serikali na taasisi zake zote ambazo zinafanya haya majukumu ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Teddy Andrea, nafanya kazi na shirika la Door of Hope Tanzania, ambapo tumejikita na utetezi wa haki za binadamu na kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono. Tunawashirikisha kwenye hasa hasa kupinga ukatili wa kijinsia ni tunawashirikisha TAKUKURU na pia tunawashirikisha polisi dawati la jinsia, lakini pia tunawashirikisha maafisa maendeleo, tunawashirikisha walimu na pia tunawashirikisha pia NGOs mbalimbali kuungana kwa pamoja ili kupinga ukatili huu kwa ajili ya kuweza kujipatia maendeleo katika jamii zetu. Na tunaungana kwa pamoja kwa kuweza kutoa elimu katika jamii zetu hasa hasa kule chini, ili waweze kuelewa athari zinazotokea katika ukatili wa kijinsia na namna gani waweze kupinga hizi aina za ukatili wa kijinsia ili kuweza kujipatia maendeleo. Kwa hiyo sisi kama shirika la Door of Hope katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tutaungana na wadau hao kwa kuweza kufanya mikutano mbalimbali ya hadhara kwa jamii ili waweze kuelewa umuhimu wa kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia kwa ajili ya kuweza kujipatia maendeleo. Lakini tutazunguka pia mashuleni ili kuhakikisha hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kazi imefanyika na jamii imeweza kuelewa.
Mimi kwa majina naitwa Rukia Mchika, ni mshauri kwenye masuala ya jinsia na vijana, ambayo kwa kupitia programu ambayo inaitwa USAID Afya Yangu. Ni programu ambayo inatekelezwa katika mikoa 6, lakini pia katika mikoa 6 Mtwara ni miongoni, na ni programu ambayo imebezi katika vituo vya afya, hospitali pamoja na zahanati. Tunatoa elimu kwa vijana rika ambao wapo katika uhatarisho kupata maambukizi katika vyuo. Hili ni kundi kubwa ambalo kwa sasa tunaliangalia kwa jicho pevu kabisa, kwa sababu ni kundi ambalo lipo katika uhatarisho kupata maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo tunapita katika vyuo vya ufundi, vyuo vikuu katika kutoa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili dhidi ya watoto, lakini ni kwa namna gani wanaweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya ukimwi ikiwepo na kutoa huduma za upimaji. Kwa hiyo kwa ujumla hivyo ndivyo tunavyoweza kufanya ili kuweza kusaidia kwamba maambukizi yasiweze kuenea. Na kama tunaelekea katika maadhimisho tarehe 1, maadhimisho ya siku ya ukimwi, tumejipanga kuhakikisha tunatoa huduma ya upimaji katika vyuo, Lakini pia kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia katika vyuo mbalimbali ikiwepo na chuo cha maendeleo ya jamii kilichopo kule Masasi. Tutaenda Kitangali, tutaenda chuo cha Naliendele, tutafanya bonanza tarehe 9 wakati tunaelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya ukatili. Tutafanya bonanza zaidi ya bodaboda, lakini pia vyuo kuhakikisha kwamba watu wote wanapata huduma za upimaji.
Francis Paulo Chiwango ni mkurugenzi wa asasi inayohusika na watu wenye ulemavu inaitwa Mtwara Economic Rights Organization for Disabled. Sisi tunadili sana na watu wenye ulemavu kuhusiana na masuala ya miundombinu, afya, elimu na vifaa visaidizi, na pia katika ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia kwa watu wenye ulemavu upo na unafanyika sana, lakini sasa kwa sababu hakuna watu wa kuwasemea au watu wa kufanya hiyo kazi, ndio maana naona watu wenye ulemavu kama hawaonekani, lakini ukatili kwa watu wenye ulemavu unafanyika.
Kwa majina anaitwa John Danieli, ni mkurugenzi wa shirika la Tanzania Safety Alliance, kifupi chake TASA, ambao tunapatikana Mtwara. Sisi katika shirika letu tunajihusisha mambo ya kujenga amani pamoja na usalama, kwa sababu tumeona kwamba katika kipindi hichi cha kupinga ukatili wa kijinsia, baadhi ya watoto wanyanyasika sana, wanafanyiwa unyanyapaa mashuleni, hasa kwenye kipindi watoto wa kike wanapokuwa wanaingia katika siku hatari, ambao tumeona kwamba katika shirika hili tuungane na wadau mbalimbali na serikali. Sisi tumeamua kuendesha kampeni ya kugawa pedi za kike mashuleni, ambapo mpaka sasa hivi tumekusanya boksi 10 ambazo hizo tunatarajia kwamba siku ya kilele ambayo tarehe 25 tuweze kuwagawia huko tunakoenda kufanya kuadhimisha kilele hicho, kwa sababu sisi kama taasisi ambayo ni TASA tumeonelea kwamba kwa baadhi ya watoto walimu huwa washiriki kamilifu katika kuwalinda watoto, ambapo watoto hao wanapokuwa wametokewa na hiyo hali, baadhi ya watoto wa kiume wamekuwa sana wakiwakimbia, wananyanyapaa, wakiwanyanyasa. Kwa hiyo tunataka sisi, ndugu waandishi wa habari, tuweze kuandamana na nyinyi katika kufanya kampeni hii ya kupinga ukatili kupitia hasa kuwagawia watoto wa kike hizo taulo, kwa sababu hiyo itawezesha watoto hao kusoma katika mazingira ambayo ni salama kama ilivyo kauli mbiu ya shirika letu au taasisi yetu ya TASA.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mpunjo, ni mratibu kutoka katika shirika lisilokuwa la kiserikali Sports Development Aid. Sisi tumekuwa tukitoa elimu ya afya kwa jamii, lakini hasa kwa vijana. Na kupitia uzinduzi huu wa leo, siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, sisi kama shirika kupitia na mashirika wenzetu manne tumeweza kuunganisha nguvu za pamoja kwenda kuandaa events au matamasha mbalimbali katika jamii, hususan kwenye jamii ambazo tunaona kabisa kuna matukio makubwa sana kwenye swala zima la ukatili wa kijinsia. Tumeweza kutoa elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia, lakini kikubwa kushirikisha makundi yote katika michezo, kwa sababu tunaamini kupitia michezo inaweza kumfanya mtu awe huru kujielezea, inaweza kuongeza confidence,